Naomba niseme na wewe ambaye umeokoka, tena naomba unisikilize kwa umakini sana, lakini pia hata wewe ambaye hujaokoka naomba unisikilize, kwa sababu ujumbe huu ni wa watu wote, awe ameokoka awe hajaokoka, usikilize, utajifunza. Lakini pointi yangu ni kwa wewe ambaye umeokoka. Unajua, imefika sehemu tunampa lawama shetani, wakati mwingine yeye mwenyewe hahusiki kabisa. Yaani yeye tumekuwa kila jambo linalotokea, kosa lolote tunampa shetani, alafu yeye mwenyewe ambaye tunampa hajui chanzo cha kosa hilo, ila chanzo cha kosa hilo ni sisi wenyewe. Kila kitu kinachofanyika hapa cha dhambi shetani, kila kitu tu shetani. Si sawa, yeye yupo kwa sababu Biblia inamtambua ni mshtaki wetu, anazunguka zunguka kuchukua vitu akatushtaki. Na anatushtaki kwa sababu gani? Sisi wenyewe ndo tunampa mashtaka, anayapeleka kule. Kwa hiyo kazi yake ni kubeba, anapeleka, anatushtaki kwamba bwana mkubwa, angalia mtoto wako, moja mbili tatu, vipi? Ndo kazi yake ni kushtaki. Sasa chanzo cha mpaka yeye akashtaki ni nini? Ni sisi wenyewe. Na hapa naomba nizungumze na wazazi, wewe ambaye tayari una watoto, wewe ambaye unategemea kuja kupata mtoto, wewe ambaye kwa baadaye lazima tuwe na watoto, naomba ujumbe huu ukufikie na uzingatie. Naombeni. Unajua, jina la mtoto huwa limebeba hatima ya maisha yake. Yaani jina la mtoto unalompa ndio limebeba hatima ya maisha yake. Yaani lile jina ambalo unamuita mtoto ndo ulinzi au ndo msingi wa maisha yake. Sasa ukikurupuka tu ukampa jina lolote tu pasipo kujua tafasiri ya hilo jina au maana ya hilo jina ni nini, ukampa tu hilo jina eti kwa sababu ni la ukoo, ngoja nikwambie, kuna maisha au kuna wakati utafika sehemu utaanza kumlalamikia mtoto hana pesa, kumbe chanzo ni jina ulilompa. Yaani jina limebeba hatima ya maisha ya mtu mwenye jina. Yaani jina ambalo wazazi wako walikupa, hilo ndo lina matokeo ya maisha yako. Tunaposoma Biblia na nukuu maneno yaliyoandikwa kwenye Biblia na mtu mmoja anaitwa Paulo kwenye kitabu cha Wakorinto, anasema ya kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo, na anasema na ikiwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita. Na nukuu tu maneno ambayo yameandikwa pale, sijakimaki vizuri. Yaani tunaposoma huu mstari, ikiwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita. Yaani maana yake mambo yote yawe ya kikabila, yawe ya kimila, yawe ya ukoo, mambo yote yamepita, tunayaacha. Yaani kila kitu, sio tu eti labda ulikuwa kijambazi, ulipokuwa ukaacha ndo kuwa kiumbe kipya. Kila kitu ambacho wewe kinakuhusu uachane nacho, kila kitu uachane nacho. Sasa hebu jiulize kitu kimoja. Unazaa mtoto we mama wa kike, unamuita jina lake Tabu, vipi maisha yake yatakuwaje? Yaani mtoto anakuwa na maisha ya tabu tabu. Ngoja nikwambie, nakupa ushuhuda huu. Mama yangu jina ambalo alipewa na babu yangu, sasa sijajua kama ni babu au bibi, Ila jina ambalo nimemkuta mama mimi anaitwa, alikuwa anaitwa jina la Sikitu, ndio jina lake la kuzaliwa, anaitwa Sikitu. Hebu tafasiri hilo jina Sikitu, maanake si kitu, yaani yeye sio lolote. Ndio tafasiri ya jina la mama yangu, si lolote, yaani yeye hana lolote. Baada ya kuokoka mimi ni siku moja mchungaji akawa anafundisha habari ya majina tunayowaita watoto, au hilo jina ulilonalo wewe limebeba hatima. Ni muda sasa, umeshapita muda sana, muda ilikuwa 2024 nakumbuka. Hilo jina ndio limebeba hatima ya maisha yako. Nikaanza kuzumu matukio ya mama yangu, nikaanza toka nilipopata fahamu za kuelewa, nikaanza kuchukua pointi matukio ya mama yangu, maisha ya mama yangu. Nikaja nikabaini maisha ya mama yangu ni magumu sana kiasi ya kwamba yani hata kuna wakati yani hata utarajia mama hawezi kukosa 500, hana. Elewa jina linatumika hapo, si kitu, si kitu. Tunaita tu kwa kuipeleka fasta, itaje moja, si kitu, manake sio lolote, hawezi kufanya jambo lolote likaeleweka kwa sababu yeye sio lolote. Alipofundisha mchungaji, nilipofika nyumbani nikawa nafuatilia majina yote. Mama yangu anaitwa Sikitu, maana yake sio lolote. Nikapiga hesabu maisha mama ambayo ameyapitia ni magumu kiasi ya kwamba leo binti ambaye anatakiwa kuolewa hawezi kuyaishi hayo maisha, ila mama yangu aliyaishi. Na mpaka leo tunavyozungumza hivi, mama yangu kwenye tumbo lake tupo 11, na ukimwangalia bado tu ni binti mdogo, lakini amepita kwenye maisha magumu kiasi ya kwamba hayaelezeki. Mimi hata mama mwenyewe hajanilea, yaani amenileta kwa babu nikiwa kadogo bado na nyonya, akaniacha. Chanzo ni nini? Chanzo ni maisha magumu, kwa sababu yeye si kitu. Nakupa ushuhuda wa mzazi wangu, kwa sababu tayari nishambadilisha, hayupo tena kwenye hizo level. Siku moja nikawa nawaza nitamwambia nini mama apate kunielewa. Ili jina analotumia ndo linagharimu sana maisha yake. Nikawaza nimpigie simu mama nimwambie nini apate kunielewa, abadilishe hili jina analolitumia, kwa sababu ndo limebeba hatima ya maisha yake, ndo lina utajiri hilo jina, ndo lina umasikini hilo jina. Nifanyeje? Roho Mtakatifu akaniambia jina analo ambalo ndo jina lake, ila hili jina ni la ukoo, alafu yeye aliamua kulitumia, lakini ndo jina ambalo limeharibu maisha yake. Mimi nilikuwa sijui kama na jina jingine, mimi najua tu si kitu, si kitu. Kampigia simu, najua mimi naweza nikasema nimekuwa kiongozi kwa mama yangu kuokoka, kwa mama nilimfanya mpaka akaokoka. Kwa ningekuwa mchungaji ningesema na yeye ni kondoo wangu, kwa sababu chanzo cha yeye kuokoka ni mimi. Kipindi hicho nilipookoka akawa nalalamika lalamika hana Biblia nini na nini, nikapambana akapata Biblia. Yaani kwenye masuala hayo akapambana akapata Biblia. Kwa akawa anaendelea hivyo kujifunza kujifunza mdogo mdogo. Mimi mama nimeokoka, mimi tayari nimeshaokoka. Kwa mama kaokoka kupitia mimi. Basi siku moja kweli nikampigia simu nikamwambia, mama, hivi hauna jina jingine tofauti na hili la Sikitu? Tena nakumbuka siku hiyo alipata tatizo, na hilo tatizo liligharimu pesa sana.
Lakini mimi nikajua tu wala mikalia chanzo cha haya matatizo ni hili jina. Ndio ikabidi sasa nimpigie simu. Nilipompigia simu nikamuuliza, mama, hauna jina jingine ambalo unalitumia ambalo ni la kwako? Akaniambia, mwanangu, ninalo. Nikamuuliza jina gani? Ukiachana ila Sikitu na jina gani jingine? Akaniambia ninalo la Neema. Yaani mama, kumbe unaitwa Neema afu umeng'ang'ania hili jina. Sasa ndo nikamfundisha maana ya neno Sikitu, nikamfundisha jina afu nikampa na picha ya matukio yote ambayo yeye ameyapitia toka nilipopata ufahamu, alafu nikampa na picha ya majina ya ajabu ajabu ya watu waliopo mtaani. Nikamwambia hivi, unamjua fulani alipitia moja mbili tatu, najua chanzo ni jina. Kwa mama nikamwambia kamwe, na hivyo tuna bahati mbaya, sijui niseme uliandikisha NIDA kwa jina hili la Sikitu, ila laiti ningekuwa kipindi hicho nimeokoka usingeandikisha hili jina. Sema ndio hivi, haiwezi kabadilika kwa sasa, lakini sio jina ambalo kwa sasa hivi ukienda sehemu yote usijitambulishe hilo jina, tambulisha Neema. Wewe ndani yako una neema kweli. Basi nikawa naenda naye taratibu taratibu taratibu, matokeo yake, kwa sababu jina lake ni Neema, mama maisha yake akaanza kubadilika, yakaanza kabisa kuchanua. Yani sasa yes, huyu ndo mama sasa. Yani anaanza kubadilika, yani ndo unaanza kumfundisha, yani elewa. Yani naposema kwamba mimi laiti ningekuwa mchungaji yule angekuwa kondoo wangu, nikaanza kumfundisha kama mtoto wa chekechea anavyofundishwa, lakini mimi nilikuwa namfundisha kwenye ufalme wa Mungu apate kujua ufalme wa Mungu. Kwa nikaanza kumfundisha taratibu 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 mpaka akaelewa. Anaposoma Biblia anakutana kitu kigumu ananipigia, nimesema kitu fulani sijakielewa kina maana, na tunaenda naye hivyo. Tayari mama maisha yakaanza kuchanua. Hatukumaliza miezi mitatu minne mitano hivi, mama akapata kiwanja cha kwake. Elewa miaka yote yote yote, na kumbuke mimi ni mtoto wa sita kuzaliwa, watano kuzaliwa. Kwa miaka yote hiyo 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 amekuja kupata kiwanja, tayari tuko 11, lakini matokeo na matunda amepata kupitia jina la Neema, sio tena la Sikitu. Kwa hiyo tunapowaita watu majina au watoto, mnapowaita majina muelewe tafasiri ya hayo majina ina maana gani. Hebu we mama ambaye umezaa mtoto wa kike unamuita Shida, unataka maisha yake yaweje? Yaani maisha yake yawe kwenye shida, yaani shida tu. Umezaa mtoto umemuita Tabu, unategemea hilo jina litampa kitu gani kwenye maisha yake? Eh? Umezaa mtoto wa kiume unamuita Mateso, kweli? Yaani mtoto atakuwa mtu wa mateso, yaani hakuna kazi ambayo yeye atafanya atafanikiwa. Jina limebeba hatima ya maisha ya mtu. Yaani hilo jina lako wewe ulionalo, hilo jina ulilonalo hilo limebeba hatima ya maisha yako. Sasa jitafakari leo unavyonisikiliza hivi, jitafakari jina lako hilo ambalo unalitumia, ambalo umepewa sijui na ukoo, je, lina maana gani? Ukiona hilo jina lina maana ngumu, chukua matukio ambayo yalishawahi kukutokea kwenye maisha yako, elewa yanasababishwa na hilo jina. Yaani wewe kama unaitwa jina lako Shida, jina lako unaitwa Shida, leo ndo nakufumbua jina, neno shida, maana yake utaishi kwenye maisha ya shida tu, yani shida, utapanga, utafukuzwa, utafanyeje, yani hakuna chochote utakachokipata. Sasa anza kupiga hesabu ya matukio yote ambayo yalishakutokea kwenye maisha yako, Yote utakutana na matukio ya shida tu, yani kwako shida shida haziishi, mara njaa mara nini. Wenzako wanasema maisha mazuri, wewe unasema maisha mabaya. Shida ndo jina. Kwa chukua hayo matukio yapige, hilo ndo chanzo, jina ndo chanzo la hayo matukio. Sasa kubadilisha jina ndio inatakiwa ubadilishe. Ulikataa hilo jina la shida, anza kuitwa jina jingine ambalo lina maana. Mimi nishasema hata nikija kuzaa mtoto, watoto wangu sioni kwenye ukoo jina ambalo nitakuja nimpe mwanangu, sioni, kwa sababu hao waliobeba hayo majina maisha yao yakoje? Yaani sioni, labda kwa mama hilo na Neema sawa, lakini wengine wote hawa sisemi kwa ubaya, lakini nasema ili kulinda familia na maisha halisi ya mtoto. Yaani unapookoka, Biblia inaposema umekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita, maana yake wewe umeshakuwa mtu mpya, sio tena mtu wa kulisilisi majina ya familia, sio tena mtu wa kulisilisi majina ya ukoo, sio tena mtu unayelisilisi vitu vya ukoo unawapa watoto wako, sio. Maanake umeshabadilika, huko haupo. Ita majina yaliyopo kwenye Biblia yenye tafasiri nzuri, sio tena kwenye Biblia ukachukue jina la Sauli, ukachukue juu jina la Goliati, ndio kusaidia nini wewe? Ukachukue juu jina la nani nani, Suleiman, juu Suleiman aliyekuwa na wanawake sijui mia ngapi huko. Hizo ndio, yani jina linakuwa limebeba tafasiri. Sasa unaenda kumuita jina ambalo mwenye jina mwenyewe alimiliki sijui wanawake elfu ngapi huko. Aya, huyo mtoto wako ataishije? Itakuwa kina dangu kinapita na mke wa mtu, kinapita na binti huyo, kinapita na mwanafunzi, kinapita jina. Yani jina limebeba hatima ya maisha yako. Wewe unaitwa nani? Unayenisikiliza hapo unaitwa nani? Unaitwa Mateso. Maisha yako yatakuwa ya mateso tu, yani wewe utafanya kazi, utanyimwa mshahara, mateso tu, utafanya kimateso. Unaitwa nani wewe unayenisikiliza hapo? Tulia hapo hapo. Najua umeshangaa sana kuona mabadiliko makubwa yaliyotokea ndani ya sabuni yetu Tunaangaza Sopu. Sasa ngoja nikueleze. Tunaangaza Sopu ni sabuni bora kabisa ya maji, walioitumia wanaifahamu. Sasa Benjamin Mahega ameamua kupokea ushauri pamoja na maoni ya wateja wake ambao waliwahi kutumia sabuni Tunaangaza Sopu. Ushauri waliotoa pamoja na maoni ambayo waliyatoa, basi nimeamua kuyapokea tena, nimeamua kuyatendea kazi. Yaani awamu hii nimekuja na mabadiliko makubwa sana kwenye bidhaa yangu ya sabuni Tunaangaza Sopu. Kumbuka hapo awali tulikuwa tunatumia lita 1, lakini kwa sasa hivi nimekuja na lita 1.25. Yaani unaenjoy vizuri kabisa unapokuwa unafanya usafi nyumbani kwako. Sasa kuna wengine tayari wameanza kuogopa kuwa imeongezeka kipimo. Je, bei itakuwaje? Tulia hapo, wala bei si kubwa. Bei zangu ni nafuu kabisa. Hii hapa bei yetu mpya Tunaangaza Sopu ni bei ndogo tu, wala si kubwa kivile. Yaani ukiwa na shilingi 3,000 tu ya Kitanzania unapokea sabuni lita 1.25. Laya Tunaangaza Sopu sasa wanakuletea hadi nyumbani. Yaani hata kama umeagiza lita 1.25, sabuni inafika hadi nyumbani kwako. Nipigie simu nikuletee, au Njoo ofisini Tunaangaza dukani. Utakapofika pale utajichagulia bidhaa nyingi tulizonazo. Kuna sabuni za kuogea, sabuni za maji mbalimbali na kadhalika kwa ajili ya usafi wa mwili pamoja na mazingira. Karibu Tunaangaza, karibu utumie sabuni Tunaangaza Soap, utaenjoy.